Kuna mtu mmoja ambaye siwezi kumtaja jina, ni kisa cha kweli. Yeye alikuwa mwanafunzi wa chuo cha udaktari pale Muhimbili. Sikiliza vizuri. Ni binti. Alikuwa sasa ndiye anaingia mwaka wa pili chuo cha udaktari. Sasa ametokea kule kijijini, yuko pale, ametoka chuoni pale Muhimbili, amekwenda benki kuchukua visenti vidogo tu, ni kama 100,000, 100,000, 200,000 ya boom. Alipokuwa anatoka benki, anatoka hivi benki, akamwona kaka mmoja kama wanafahamiana. Wow, wow, dada fulani, wow. Akajua huyu tunafahamiana, akaja kumhagi hivi. Alipomhagi huyo kaka akatoa bastola, akamchomekea kwenye ubavu, akamwambia hivyo hivyo tuanze kwenda. Kwa akaanza kwenda huku amekumbatiana hivyo, watu wanasema labda ni mtu na rafiki yake. Akamwambia tulia hivyo hivyo. Kaenda kuingizwa kwenye Noa. Kaingia mle ndani. Na sababu kwa nini nataka kukwambia haya. Kuingia kwenye Noa akawakuta wengine tena wamo mle kama wanne wamefunga ninja. Wakamwambia tuondoke. Wakaondoka. Wakaondoka, wanamwambia kwa nini umetufanyia hivyo? Kwa nini umeiba vile vitu? Kwa nini? Anamwambia jamani, mimi ni mwanafunzi wa chuo. Vyeti vyangu hivi hapa, kila kitu hiki hapa. Humo ndani nimekuwa nakwenda kuchukua pesa 100,000 tu. Kama mnataka chukueni jamani. Mimi ni mwanafunzi wa chuo. Sema acha uongo. Wewe unaitwa Leticia. Yeye wala haitwi Leticia. Anasema mimi siitwi Leticia. Cheti changu cha shule hiki. Anasema mmoja anasema jamani namfahamu huyu ni yeye tuliyeelekezwa. Ni yeye bwana. Analia jamani, jamani nawaomba, mimi nimetoka kijijini. Nyumbani kwetu ni mimi tu nimesoma. Na wazazi wangu wananisomesha kwa tabu nyingi, kwa shida nyingi. Jamani naomba msamehe. Fanyeni chochote ila msiniue jamani. Anasema nyamaza, wamemfunika uso. Akalia sana. Kumbuka hapo ni saa 3 asubuhi. Kwenye saa 4 asubuhi hivi. Akalia sana. Jamaa mmoja akasema jamani, nani ana hakika kwamba huyu ndio mwenyewe hasa? Jamaa anasema ni mimi. Anasema mimi jamani ni mwanafunzi. Wanaangalia vyeti, wanaangalia vitambulisho, mwanafunzi wa Muhimbili. Wakasema hebu kwani anayemfahamu sana huyu tunayemtafuta ni nani? Wakasema jamaa fulani yuko mahala fulani. Yeye hajui. Anasema gari ikaelekea pahali ambapo yeye hajui ni wapi. Kumbuka ametokea posta mjini. Ikaelekea mahala, amefungwa kitambaa muda mrefu kama nusu saa hivi. Katulia mahali, kaingia kwenye geti. Alafu akaingia bwana mmoja. Wakamtoa sasa, yeye alikuwa amemfunika, akaingia bwana mmoja akaulizwa, je, huyu ndio yeye? Yeye bwana akamwangalia akasema, bwana huyu sio yeye bwana. Kumbuka sasa huyu ameshamfungua, kwa hiyo anamuona na yule bwana. Akasema huyu sio yeye bwana. Jamaa mwingine anasema ni yeye. Mimi nawaambia ni yeye. Huyu ni yeye. Tunamchelewesha tu. Wakamfunga tena. Wakasema basi twendeni na kwa fulani naye akahakikishe. Wakaenda tena mahala pengine tena tena tena, parefu, mwendo mrefu kwenye gari. Wakafika wakamfungua tena. Akamwangalia yule bwana akasema bwana huyu sio yeye bwana. Wakati imefika saa 6 mchana. Wakaenda kwa mtu mwingine watatu, Sinza makaburini pale. Akafika pale wakafungua pale Sinza makaburini, akatoka mtu mmoja akaingia akasema bwana sio yeye. Jamaa anasema bwana mnanibishia nini? Mimi ni yeye huyu. Mimi ndio nimepewa maelekezo, huyu ni yeye. Basi tuende na kwa fulani. Wakaenda na mahala pengine kwenda kumwangalia yule mwingine, naye wa mwisho akasema sio yeye. Lakini kila anapofika wanamfungua huyo dada sasa. Kwa hiyo anamuona yule anaye confirm. Baadaye kama saa 12 hivi jioni sasa, wakasema jamani, kwa kweli sio yeye. Ila sasa ameshatuona wote. Ameshatuona wote. Tufanyeje? Tummalizie, tumuue, sababu ameshatuona. Sio yeye, lakini sasa ameshatuona. Ameniona mimi, amekuona wewe, amewaona wale waliokuwa wanakuja kumtazama, tumalizie. Wakakubaliana, bwana hakuna njia. Wakamwambia sikiliza wewe dada. Wakamfungua kabisa na wao wakajifungua. Unatuona sisi. Kuna mtu anaitwa fulani ambaye alikuwa anafanya kazi na watu fulani, amewaibia hela zao mamilioni ya pesa. Tulipewa picha tumtafute. Sasa wewe unafanana yeye.
Hebu angalia picha hii. Akaona picha ya mtu kweli kama anafanana na yeye. Kwa hiyo wakati sisi tunakukamata tulikuwa tunajua ni wewe, ni yeye, lakini sio wewe. Sasa tukikuachia sisi tutakuwa tumejichoma. Utusamehe sana, utusamehe sana, na Mwenyezi Mungu atusamehe, inabidi tukuondoe. Akasema jamani, mimi nawaapia sitawasema, niacheni nikiwa hai, mimi nitanyamaza. Akasema hamna, hakuna, lazima utaenda polisi, umetujua sura zetu. Wakasema tuondoke naye. Wakaondoka naye. Sasa nina sababu kwa nini nakwambia hivyo. Wakaondoka naye sasa kwenye gari, wamemfunga sasa. Alipofika kwenye jengo moja, imekuwa sasa kama imefika saa 2 usiku sasa. Wakampea kwenye majengo fulani, mahala fulani. Walipomfikisha pale wakamshusha sasa. Kama kwenye polipoli kuna majengo magofu magofu, wakamshusha. Wakapaki gari yao hapo, gari ndogo, wakamwambia toka nje. Wakachukua silaha yao, wakamwambia bwana utusamehe sana. Hata hawajamfunga sasa. Utusamehe sana, sisi tumeamua hivi kwa sababu hatuna njia, umeshatuona. Sasa omba mara yako ya mwisho, sisi bwana tunakuua. Analia tu, jamani, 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 naomba mnisamehe jamani. Anasema omba mara ya mwisho, napoteza muda. Ameweka kisa pale. Ti ti. Imefika kama dakika 3 hivi, kuna mtu akaongelea kwenye jengo hiyo, kwenye gofu. Akasema msifanye chochote, nimewaona kwenye ile gofu. Akatokea jamaa mmoja kule amevaa nguo za kijeshi, mrefu, mtu mwenye misuli. Akasema nimewaona. Wale mabwana wakakimbia haraka haraka, wakachukua gari yao wakaondoka. Wakamwacha hapo yule dada, naye alisikia ile sauti kwamba nimewaona, msifanye chochote, lakini ni mwanajeshi. Wale mabwana wakachukua gari yao wakaondoka. Sasa yule mwanajeshi sasa akaenda kwa yule dada sasa, akamwambia we nini? Akaanza kumuelezea, bwana, mimi nilikuwa ni mwanafunzi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, nimewazungusha mchana kutwa. Akasema hapa kwenye eneo hapa watu wengi sana wamekufa, uwe makini. Sasa wewe unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa fulani. Na huyu binti akamuuliza yule mwanajeshi, wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Gabrieli. Mimi nasali kanisa la Ufufuo na Uzima pale Ubungo. Kwa hiyo ukija hapo utanikuta. Huyo Gabrieli sasa akamsaidia, akamtoa huyu binti sasa, akamtoa mpaka barabarani. Kufika barabarani akasimamisha taksi, akampakia kwenye taksi, akamwambia ondoka. Lakini akamwambia mimi ni mchungaji, ni mmoja kati ya wachungaji pale Ufufuo na Uzima, naitwa Gabrieli. Kwa hiyo akaondoka. Sasa anachotaka kuonyesha, anataka sasa kupigwa risasi yale maombi aliyoomba sasa. Ile nani sasa wamemwekea mtutu hivi sasa, omba. Hana cha kuomba, anasema tu Mungu unisamehe sana kwa dhambi nilizofanya. Mungu ninaomba kama nakufa basi upokee roho yangu. Hawezi kusema eti Mungu kumbuka maombi yangu, kumbuka masomo yangu ya Muhimbili. Nikumbuke somo ambalo linanisumbua sana, nina supplementary. Hicho ni cha muhimu, lakini wakati wa kufa ni irrelevant. Unanielewa eh? Na kuonyesha tu mambo. Ukiyasoma maneno ya mtu anayekaribia kufa, they are only key points. Sasa niendelee na hii ya huyu dada ujue ilikoishia, au nirudi kwenye somo langu? Uko interested, si ndio eh? Sasa basi huyu Gabrieli akamlipia dada huyo akaondoka. Dada huyo hajaokoka. Alikuwa hajaokoka. Basi akaenda. Kaenda usiku sasa kwenda mpaka pale chuo. Alikuwa anakaa chuo. Kufika pale anawahadithia wenzake hawamuelewi. Anawaelezea kilichomtokea. Anasema lakini aliyeniokoa ni Gabrieli, anasali kanisa la kule Ufufuo na Uzima Ubungo. Sasa Jumapili nitakwenda kumuona huyo Gabrieli, nimshukuru. Basi hajaokoka. Jumapili sasa akaja kanisani kuja kusali Ufufuo na Uzima. Amekaa pale tunahubiri, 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 tunahubiri. Tumeweza kuhubiri bado imeisha, binti huyo akaja mbele. Akaja mbele akanishika mkono mimi, akaniambia Gabrieli asante sana. Sasa mimi nikapata shock. Kumbuka wewe unaelewa kwa sababu si nimekuelezea. Mimi sasa Gabrieli tena. Nikajikaza tu, nikasema asante kushukuru. Akasema yani Umeokoa maisha yangu, ningekuwa sipo sasa hivi. Nikatulia kwanza, nikamwambia utukufu kwa Yesu. Nikamuuliza unaishi wapi? Akasema kama nilivyokuelezea siku ile. Sasa mimi nikamwambia, nikajua huyu mtu wa muhimu, nikamwambia twende ofisini. Tukaenda naye ofisini tukakaa. Sasa mimi nataka nianze kumuuliza sasa, nikamwambia ehe, hebu niambie tangu siku ile ilikuwaje? Akaanza sasa kuelezea kama nilivyokuelezea wewe. Akasema sasa nakushukuru Gabriel, yani mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuja kusali hapa Gabriel. Kwa sababu sasa ameelezea kwamba bwana, nilipofika pale walipotaka kuniua sasa ndio wewe ukaja hapo sasa. Kumbe wewe ni mwanajeshi afu ni mchungaji. Ananiuliza mimi. Ndio maana tulipoanzia majeshi majeshi. Majeshi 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 ya Bwana. Sasa basi mimi nikatulia sasa, nikamuongoza sala ya toba, akaenda akawa mshirika wetu, akaenda mshirika wetu, akaenda akawa mshirika wetu, mpaka leo ni AP wa kanisani kwetu.